Haya ndiyo mabadiliko ya tabia yanaonekana jijini Dar es Salaam, ikiwa ni moja ya hatua ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Daladala nyingi zimeitikia wito wa kuhakikisha hawazidishi abiria kama ilivyokuwa awali, ambapo abiria walikuwa wanajaa na kusimama kwenye magari hayo.
Hali ngumu sana dada yake, yaani hapatoshi. Natamani hata kurudi nyumbani, kazi ngumu.
Unajua Tanzania tumezoea ile unapokuwa na mambo yako, ina maana ufanye kwa muda huo. Sasa unakuta kama hivi gari zimejaa hivi, ina maana waza yenyewe ndo kama hivi, unaona wafanya biashara anashindwa kupanda gari. Ina maana makondakta wenyewe wanakataa kuwapandisha.
Binafsi naona umeniridhisha. Kwanza tutaepushwa na mambo mengi, maambukizi ya Corona, halafu vile vile na huu msongamano ambao uliokuwepo sasa hivi. Japokuwa tutapata shida kiasi fulani, lakini hii hali itaenda, tutaizoea, itakuwa kawaida tu.
Suala la kugombea kupanda daladala bado halijaachwa na abiria, lakini kwenye mabasi yaendayo haraka nao wameanza kupunguza idadi ya abiria licha ya kutaka elimu zaidi.
Watu hawajashtushwa, tahadhari zinazotolewa watu kukaa Level Seat na wengine kusimama wachache, watu wanazipuuza. Watu wanaingia wengi kwenye gari kama siku nyingine tu, siku za kawaida. Kwa hiyo tahadhari nayoiona mimi bado Watanzania wanashindwa kuelewa vizuri.
Watapata shida hapa mwanzoni kwa sababu sio mazoea yetu, lakini kufuata misingi ya leseni za biashara za usafirishaji ni kwamba basi linasajiliwa na kupewa leseni kutokana na siti zilizopo kwenye hiyo gari.